Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimia mahali popote uko katika jina la Yesu Kristo. Na ninajua utanipata vizuri na utanipata vyema. Mungu akubariki. Mungu akufanye mambo mazuri sana. Mimi naitwa Pastor Lucy. Sasa kuna mambo Bwana amezungumza kwa sababu ya nchi ya Kenya. Ilikuwa juzi last week on Saturday, nikawa nimeota ndoto mbaya sana kuhusu nchi ya Kenya, na nikaona tukihangaika sana, na nikaona mambo ambazo zilikuwa zinafanyika ni mambo za kuogopya. Lakini niseme wakati mwingine huwa tunazoea Mungu akiongea na huwa hatufikirii ni kwamba ni Mungu anaongea. Mimi nikapoteleza yale mambo niliyoyaona yote na nikaisahau na nikaachana nayo. Lakini nafikiri nilijaribu kushare na mtu, although nilishare kidogo na nikaachana nayo. Usiku wa leo nikaomba, nilikuwa nimeomba kitu saa 7 na nikawa in deep prayer pamoja na familia yangu. Lakini kuanzia hapo nikasikia nikana kwamba sina usingizi na nikashindwa kile kinaendelea. Na sikuweza kujua kabisa ni nini kilikuwa kinaendelea. Lakini mahali tu nilienda kufunga macho, ilikuwa kitu saa 10, nikaenda kufunga macho na nikasikia Mungu kuna kitu anazungumza. Ya kwanza kabisa maneno Mungu ambaye alizungumza, nimelia sana, nimejaribu hata kuongea Facebook nikalia na nikasikia ujumbe huu siutoi vile ambavyo inatakikana, na nikaona niwe na hali ya kutulia ili niweze kuzungumza vizuri ili watu waelewe kile ambacho ninasema. Nisikimbie watu wakatae kushika vizuri. Nimeingia kwa Facebook na nikashindwa kuzungumza vizuri, na nikasema wacha niwe na hali ya kutulia na kuacha kulia ili niweze kuambia watu kile Mungu anasema. Kitu ya kwanza, Mungu amesema nchi ya Kenya ameimulika na kuona ya kwamba nchi ya Kenya ni nchi nzuri ambayo inaweza kuwa ni nchi ambayo iko na evangelism na ni nchi nzuri ambayo inaweza hubiriwa Injili. Lakini Mungu akasema ya kwamba nchi ya Kenya anaipenda sana, maana Mungu anasema anaipenda sana. Na akasema grace yake imekuwa nyingi sana katika nchi ya Kenya. Lakini Mungu anasema tumekuwa watukutu, tumekuwa watukutu nchi ya Kenya na kuziacha njia za Bwana na kujiongoza katika tabia mbaya. Mungu amesema ya kwamba mara mingi watu wa Kenya husema Nigeria ni watu wako na dhambi ama wanafanya dhambi. Na Mungu anasema ningewaokoa na korona hii, lakini grace yangu imeisha. Na anasema yeye ataokoa Nigeria, lakini anazungumza habari ya Kenya na South Africa. Anasema Kenya na South Africa ni mahali ambapo Bwana amesikia akiwa na hasira ni kwa sababu ya Kenya na South Africa. Unipate vizuri sana. Na Mungu akazungumzia, nimenakili hiyo mambo kwa karatasi ili niweze kuyazungumza kama vile Bwana alivyokuwa akiongea na mimi saa 10 ya usiku. Na Mungu akasema ya kwamba watu vikundi tatu wamemkasirisha Bwana, na anasema angeokoa Kenya, lakini katikati ya watu hawa vikundi tatu, anazungumzia habari ya tabia mbaya ya wachungaji na wakuu wa makanisa, ambayo sijui vile Mungu ameona, lakini kama wewe ni mtumishi wa Mungu utaanza kutafakari haya. Anasema wachungaji wamekuwa na tabia mbaya ndani ya kanisa na mambo ambayo yanamkasirisha Mungu. Na anasema na wakuu wa makanisa. Na pia anasema katika uongozi nchini Kenya, government, kuna mambo ambayo imemkasirisha Mungu, mambo mabaya sana. Na anasema ni chukizo mbele za Bwana, mambo ambayo government imetenda kinyume na Mungu. Government, jipelelezeni mjue ni wapi mmekosea Bwana. Serikali kubwa, President Uhuru wa Kenyatta, mahali utapata ujumbe huu, na maana ninajua Mungu ameniambia atazungumza na watu wake sasa. Ukipata ujumbe huu, ambia watu wako muingie katika hali ya kutubu. Si mchezo.
Maana kuna mambo ambayo ninaendelea kuyaongea. Watu wengine Mungu amezungumzia, maana ni kundi tatu, watu wa matatu. Anasema tabia ambazo mumezifanya mbele za Bwana zimemkasirisha Mungu zaidi. Sijawahi tafakari habari ya watu wa matatu na sijawahi fikiria, lakini Mungu amezungumza kitu hiki ambacho sijui watu wa matatu, ukipata ujumbe huu, jueni hali ya kutubu, chukueni off na mjue vile mtatubu mbele za Bwana. Amezungumza akasema grace yake imeisha, na amesema wachungaji wanadanganya watu ya kwamba Mungu amesikia na Mungu hajasikia. Tokeeni muombe mbele za Bwana, dhambi zenyu ziondolewe. Maana Mungu amesema, mnasema Nigeria ni wenye dhambi, lakini Mungu amesema atawaokoa. Nasi tukienda mbele za Mungu wetu kulia machozi na kutubu dhambi zetu. Wachungaji, mahali tumetupa njia, mahali tumekosea, mimi pia ni mchungaji, ninastahili kujipeleleza, ninastahili kujua mahali nimekosea ili niweze kutubu mbele za Bwana. Ninaongea ujumbe huu nikiwa na uoga mkubwa sana, na sio uoga wa mwanadamu, bali ni uoga wa Mungu. Na Mungu anasema ya kwamba hii jambo lichukuliwe kwa haraka sana kabla ya June 16. Maana Mungu anasema msipotubu, msiporudi katika njia zangu na kuniomba msamaha. Maana Mungu analipenda nchi ya Kenya, na mtoto ambaye anapendwa anaadhibiwa. Jameni, wacheni niwaambie, kuna hatari ya mapigo 7 ambaye Mungu anaenda kuachilia. Jambo la kwanza, Mungu amesema anaingililia serikali. Kuna gavana mkubwa sana ambaye atakufa kifo, na anasema send off ya huyo gavana itakuwa ya aibu kama ya Wamalwa. I don't know who is Wamalwa, na sijawahi fikiria habari ya Wamalwa na hata sijui kile kiliendelea. Lakini hivi ndivyo Mungu alikuwa anazungumza ya kwamba send off ya huyo gavana itakuwa ya aibu sana, na hiyo ndiyo itaanza kukua yale mapigo Mungu ataachilia juu ya Kenya yetu. Anasema ni mambo ambayo watu watasikia na kutetemeka. Ni mambo watu watasikia na kutetemeka, wakubwa kwa wadogo. Jameni, Mungu amezungumza. Teresia Wairimu, mahali popote huko, fungua masikio yako kwa sababu Mungu anataka kukuongelesha. Enda mbele za Bwana mtumishi, kuna jambo Mungu anataka kukuongelesha kwa sababu anasema una urahisi wa kufikisha ujumbe huu. Pengine ujumbe huu unaweza kukufikia, na ninaomba uende mbele za Bwana, maana ninajua bado atazungumza na wewe na atakufunulia mengi. Enda mbele za Bwana. Wachungaji, viongozi wa nchi ya Kenya, nazungumzia habari ya government, watu wa matatu, sijui ni namna gani, sijui ni wapi, lakini vikundi hizi vitatu zimegairi Bwana, zimetoka katika njia za Mungu. Wamefanya mambo ambayo inamfanya Mungu akasirike. Sijui ni wapi, sijui ni wapi, lakini ninaomba tuchukue mwelekeo mwingine, tuingie katika hali ya kuomba, maana tunaelekea kuangamia, tunaelekea kuangamia. Mungu amesema ningewaponya na korona, lakini bado hamjatubu, hamjajua hali yangu ya hasira, hamjajua ni akina nani. Sasa ameongea hadharani. Wachungaji, serikali ya Kenya, mnajua mambo ambayo mumeyafanya na watu wa matatu. I don't know, hata mimi sijui, lakini ujumbe huu umenikujia na hali ya nguvu sana, umenikujia na hali ya kuogopa. Mimi nimejaribu kuamuka, nikaenda kitchen yangu usiku, ninasikia kama milango zinafunguanishwa, ninarudi bio, ninaogopa. Sijui ni wapi pa kuanzia. Lakini wachungaji, serikali ya Kenya, watu wa matatu, Baba ana hasira. Na kabla ya date 16 June, tafadhali, tafadhali, ninakuomba mahali popote huko utapata ujumbe huu, usambaze ilivyo, ili tusimame mbele za Bwana tuombe msamaha, maana anasema grace yake nchini Kenya imeisha.
Grace ya Mungu hakuna. Lazima turudi katika njia za Bwana. May God bless you. May God bless you. Nimejaribu kunakili hiyo mambo ili niyaongee kama vile Mungu alivyokuwa nataka niyaongee, kwa sababu nimejaribu kuingia Facebook, machozi yakawa yananitoka zaidi. Nilikuwa kwenye uoga na nilikuwa katika hiyo hali ya kuogopa zaidi. Sasa nikaona ni vizuri niutume ujumbe huu na WhatsApp, na ninajua utakufikia. Mungu akubariki. Fikiria hiyo, enda kwa magoti, uliza Mungu kuhusu hiyo, na ninajua Mungu ataturehemu. Lakini hiyo ndiyo sauti ya Bwana. Sitaki kuongeza na sitaki kuikata. May God bless you sana. Amen.